Klabu ya Yanga imechomoza na ushindi wa mabao 2-0 ukiwa ndio ushindi wao wa pili ambao unaonekana ni mnono dhidi ya Mbao FC, ikiwa ni juzi tu wametoka kushinda mabao mawili tena mengine kwa bila. Na mabao katika mchezo dhidi ya Mbao FC yamewekwa kimiani pamoja kupitia kwa David Molinga kunako dakika ya 28 kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penalty baada ya mchezaji wa Yanga Papi, huyu sio mwingine ni Patrick Sibomana, kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari. Hata hivyo, katika kipindi cha pili Yanga walirejea licha ya mechi hiyo kutokuwa na ukali wowote, kutokuwa na ile hamasa kubwa kubwa sana ya kuamsha kama mechi iliyopita. Kupitia kwa huyu yule Patrick Sibomana aliipatia Yanga bao la pili baada ya kupokea pasi safi sana kutoka kwake Mrisho Khalfan Ngassa na kufanya Yanga kuchomoza na ushindi wa jumla ya mabao 2-0 dhidi ya Mbao FC katika mtanange wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hivi sasa Yanga wenyewe wanajiwekea kibindoni alama ambazo zinaendelea kuwafanya kuendelea kufukuzia ule uchampioni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao Simba wenyewe ndio wapo pale kileleni wakiwa wanaongoza wakiwa na alama za kutosha kabisa katika msimamo ule. Simba wenyewe wana pointi 65 na Yanga baada ya kushinda hii leo wamefikisha alama 47 na kuwatoa Namungo FC katika nafasi ya tatu, na hivyo wenyewe wamepanda katika nafasi ya tatu. Azam FC wako katika nafasi ya pili wakiwa na alama 48 baada ya kucheza michezo 25. Kwa mtazamo wako, nadhani Yanga msimu huu anaweza akachukua ndoo? Tuache komenti yako.